Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambieni Tanzania ndio nyumbani kwetu na Afrika ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo watu wa kusema vizuri kuhusu Tanzania na Afrika ni sisi. Mimi ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Kuna wakati niliwahi kumpost mwanamuziki wa Afrika anaishi Marekani anaitwa Akon. Akon anasema Amerika inasifika vile ilivyo kwa sababu ya branding. Na kazi kubwa inayofanyika kuibrand Marekani inafanywa na media, haifanywi na mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tukitaka kuibrand Tanzania vizuri, tutaibrand Tanzania vizuri. Tukitaka kuibrand vibaya, tutaibrand vibaya. Na tukibrand vizuri tutapata faida sisi wenyewe. Na usijiangalie wewe peke yako, jiangalie wewe na watoto wako ambao sio waandishi wa habari, wazazi wako ambao sio waandishi wa habari, shangazi zako na ndugu zako wote walioko kijijini ambao ni waandishi wa habari. Ukiibrand vizuri, wawekezaji watakuja, wataweka fedha kwenye kilimo, wataweka fedha kwenye biashara, watawekeza kwenye elimu, watawekeza kwenye afya, watawekeza kwenye madini na maeneo mengi, na ndugu zako watapata faida. Tukisema Tanzania ni nchi ya hovyo ina vurugu, hawatakuja. Huduma zetu za kijamii zitaenda chini, uchumi wetu utaenda chini, hali itakuwa mbaya, na wewe mwenyewe ni binadamu, kuna siku utaumwa, utakwenda hospitali hakuna dawa. Utaumwa, utahitaji matibabu, hospitali haipo. Kwa sababu hao wadau wa maendeleo wa kushirikiana na Tanzania umeshawaambia Tanzania ni nchi mbaya. Au wao wadau wa maendeleo wa kushirikiana na Afrika umeshawaambia Afrika ni bara baya. Kwa the responsibility to brand our country is ours. The responsibility to brand our continent is ours. We have to tell a good story of our continent. We have to tell a good story about our country. This is our home. Sawa jamani? Na tunapokuwa na viongozi ambao wako tayari kushirikiana na sisi, tufanye kazi zetu za uandishi wa habari, tuwe huru, tujieleze kwa uhuru, lakini tukumbuke Tanzania is our home, Africa is our home.